Karibu sehemu ya 7 ya simulizi yetu iitwayo My Valentine, yani kipenzi changu. Katika sehemu ya 6 tulikuwa tumeishia pale ambapo Owen alikuwa amepokea simu ile, kisha akawa amesikia sauti upande wa pili ikisema, "Hello, bila shaka anaongea na Owen James." Hapo ni baada ya mtaalamu Owen alikuwa amesota sana na maisha na mdau alikuwa ameumia hatawezi kufanya kazi. "Yes, ndo mimi mwenyewe hapa," Owen alijibu. "Okay, mimi ni meneja mwajiri kutoka kampuni ya SK Group. Tulipokea barua yako ya kazi, hivyo basi Jumatatu ya tarehe 5 majira saa 2 kamili asubuhi tunakuomba ufike kwenye kampuni kwa ajili ya interview. Njoo na vyeti vya taaluma pamoja na CV zako." Hiyo ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa imesikia kwenye simu. Baada ya maongezi hayo simu ilikatwa. Kwa hakika taarifa ile ilimshtua Owen na kumpa furaha ambayo hakutarajia kabisa. Si Owen tu, hata Lauren pia alijikuta akiwa na furaha na kupata matumaini mapya. Owen aliona miujiza ilikuwa imetokea upande wake, kwani hakutarajia kabisa kama angeweza kuitwa kwenye interview ya kazi katika ile kampuni. Tayari pita muda mrefu tangu alipokuwa ametumaga barua ya maombi ya kazi kwenye ile kampuni na alishakataga tamaa. Owen na Lauren walikuwa wamefanya sala na maombi ili Mungu awajalie katika jambo lile. Ya Jumatatu ya interview haikuwa mbali, ilikuwa ni siku mbili tu mbele kutoka ile siku. Na ilipokuwa imefika Jumatatu, Owen aliwasili mapema sana kwenye kampuni huku akiwa anachechemea mguu. Alipofika tu alishtuka na kuwakuta wenzake kama 50 hivi na akiwa amefika kwa ajili ya interview ya ile kazi. Wengi wa watu walimkatisha tamaa Owen na kuamini kwamba ingelikuwa ni vigumu kwake kuweza kupata nafasi kwa kuwa ni chache sana na mara nyingi zilikuwa zinatolewa kwa kujuana au rushwa. Meneja mwajiri alianza kuita jina la kijana mmoja baada ya mwingine kwenye chumba cha mahojiano ni interview. Aliitwa mmoja baada ya mwingine mpaka pale Owen alipokuwa amesikia jina lake likiitwa. Owen alijivuta taratibu na kuingia ndani ya ofisi ya meneja mwajiri. Alipokuwa amefika tu alitupa macho mbele akajikuta akiwa anashtuka baada ya kuona sura ya meneja mwajiri. Si Owen tu, hata meneja mwajiri pia alishtuka sana baada ya kuona sura ya Owen. Hakuna mtu aliyetegemea kama wangelikuja tena kukutana kwenye mazingira yale. Huwezi amini, yani yule meneja mwajiri ndo yule mwanamke aliyesaidiwa na Owen kule sokoni baada ya kuporwa mkoba wake na kibaka siku za nyuma. Kilichotokea basi tuende pamoja kujua katika sehemu ya 7 tukiwa tunaelekea mwishoni tuwapo sehemu ya 8. Na mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa maandalizi ya simulizi mpya kali inayoitwa Ambola kutoka kwa mtaalamu Patrick CK, kama sio Capture or Kill kutoka huko kwa mtaalamu Patrick CK. Lakini pia upande wa pili kwenye ratiba ipo simulizi ya Usiku wa Malipo kutoka kwa mtaalamu George Daktani SR. Au ni wakali wa kuandika simulizi za mapigano na upelelezi. Basi kaa tayari kwa ajili ya kupata burudani kali ya kukata na shoka kutokea pande hizo. Huyu aliyetuandikia kisa hiki ni Henry Souza, mwite Silent Killer kwa jina lake maarufu. Basi tuende pamoja tuweze kujua nini kilijiri katika sehemu hii hapa ya 7 tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa simulizi My Valentine. Ni wewe ama nakufananisha? Yule manager alimuuliza Owen. Bila shaka ni mimi madam. Naamini kabisa kwamba hujanifananisha. Owen alimjibu yule mwanamke. Okay, hebu kaa kwenye kiti kijana wangu. Yule manager alimkaribisha kiti Owen. Owen alikaa kwenye kiti kisha akatulia kumsikiliza manager. Owen, kwa hiyo na wewe ni mmoja kati ya vijana waliokuja kwenye interview? Ndio, na mimi ni miongoni mwao. Du, kumbe pia ni msomi Owen. Lakini kwa nini sasa? Anyway, tuachane nayo. Naomba unipatie kwanza academic certificate pamoja na CV zako. Meneja alimwomba vyeti Owen. Owen alimkabidhi bahasha yule meneja kisha akaanza kupitia vyeti vyake pamoja na CV. Yule meneja alijikuta akiwa anashtuka kila alipokuwa anatazama vyeti vya Owen. Alishangaa sana kuona kijana alikuwa na vyeti vinavyoonyesha kwamba alikuwa na ujuzi na taaluma kubwa sana kwenye swala la teknolojia ya habari na mawasiliano ya IT. Kiufupi ni kwamba alikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwenye taasisi yoyote ya kiserikali au binafsi, kwa sababu hakuna taasisi iliyokuwa na kitengo cha teknolojia ya habari na mawasiliano, iwe hospitali, vyuoni, mashuleni, kwenye makampuni na hata jeshini pia. Owen alikuwa na ujuzi mkubwa kwenye masuala ya kompyuta. Meneja mwajiri alibaki akiwa ameduaa tu kwa kuwa Owen aliyekuwa anamfahamu yeye alikuwa ni mbeba mizigo tu sokoni. Alishangaa sana kuona msomi mwenye master's degree ya IT kuwa mbeba mizigo sokoni. Mwisho kabisa meneja aliamua kumfanyia Owen interview ili aone uwezo wake kwa vitendo. Alimkabidhi kompyuta kisha akamtaka amuoneshe kwa vitendo yale yaliyomo kwenye vyeti. Je, ni kweli alikuwa na ujuzi kichwani au ni akili tu za kukariri masomo? Owen alivuta mashine na kuanza kuonesha utaalamu wake kwa vitendo. Kile alichoambiwa kukifanya alikifanya kwa usahihi na weledi mkubwa sana. Alikifanya kwa njia wanayojua wao na kufanya kwa njia aliyokuwa anaijua yeye tu kwa utundu wake. Meneja alishangaa sana kuona kijana anaonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hakika Owen aliupiga mwingi mpaka meneja akafurahia hii interview. Owen, hivi unaweza kuniambia kwa nini ulikuwa unafanya kazi za kubeba mizigo ili hali kwamba una elimu na ujuzi wa kufanya kazi kubwa kwa manufaa ya taifa kwa ujumla? Madam, mimi naweza kusema kwamba huu ni uhalisia tu wa maisha jinsi yalivyo kwenye nchi yetu. Mimi ni mwakilishi tu, kwani huko mtaani kuna akina Owen wengi sana ambao wana elimu na ujuzi mkubwa, lakini wameshindwa kabisa kupata nafasi ya kutumia elimu na ujuzi wao kwa faida ya taifa kwa ujumla. Wapo akina Owen wengi sana huko ambao wanaendesha bodaboda na digrii zao za uhasibu. Wapo akina Owen wanaosajili laini za simu mitaani na digrii zao za uinjinia. Wapo akina Owen wanaopiga debe kwenye madadala huko na digrii zao za uandishi wa habari. Wapo akina Owen wanaolima nyanya na digrii zao za ualimu. Wapo akina Owen wanaouza machungwa na digrii zao za udaktari. Na kuna sisi akina Owen ambao tunabeba mizigo na digrii zetu za IT. Kwa hiyo basi naomba tu usishangae mimi kubeba mizigo sokoni, maana hayo ndo maisha ndio iliyo kwenye nchi yetu sisi. Structure nzima ya ajira ndo inapelekea hayo yote yatokee. Owen akamjibu manager. Okay, naona umetumia sana hisia kujibu swali langu Owen. Bado naona kabisa ule moyo wako wa kujali watu wengine kwenye jamii. Swali lilikuwa liko upande wako, lakini umeamua kuwagusa mpaka wengine ambao wanaopitia changamoto kama zako. Hongera sana kwa kuwa na moyo wa kujali watu wengine. Kikweli mwanangu, una moyo wa kipekee sana. Nafikiri wazazi wako wanajivunia sana kuwa na mtoto kama wewe. Meneja akampongeza wewe. Madam, nashukuru sana kwa maneno yako yenye busara. Okay, sasa wewe mimi nimeshamaliza interview na wewe, hivyo ni muda wa kuweza kuwapisha wenzako waje kuonesha kile walichonacho. Kiukweli kabisa kampuni yetu ina nafasi 3 tu za kazi, kwa hiyo nyie wote mliokuwa mmekuja hapa kwenye interview mnashindana hizo nafasi. Wale watakao kuwa wamebahatika kupata nafasi basi tutawapigia simu na kuwapa maelekezo ya kuanza kazi. Lakini naomba nikuibie tu siri mwanangu. Nenda kajiandae kwa ajili ya kuanza kazi kwenye kampuni. Mdole tutakupigia simu, hivyo hakikisha kuanzia sasa hivi unakuwa uko hewani. Kiukweli kabisa unastahili kupata nafasi kwenye kampuni kwa kuwa una vigezo unavyovihitaji. Lakini pia kaa ukijua kabisa kwamba licha ya vigezo ulivyokuwa navyo, ila kitu kikubwa kilichokupa hii nafasi ni utu uliokuwa nao. Kumbuka kwamba sio kwamba watakao kosa nafasi hawana vigezo tunavyovihitaji. La hasha. Vigezo wanavyo kama wewe, lakini kinachokupa kipaumbele wewe ni utu na uaminifu wako. Nadhani huu ni wakati wako wa kuweza kula matunda ya uaminifu wako. Nenda kajiandae kwa ajili ya kazi, Mr. Owen James. Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyokwenda katika ile interview aliyokwenda kuifanya Owen. Owen akaondoka kwenye ile kampuni na kurejea nyumbani kwao huku akiwa na furaha tele moyoni mwake. Alipofika alimueleza kila kitu Lauren wake na wote kwa pamoja wakamshukuru Mungu kwa kile kilichotokea. Japo simu ya kuitwa kazini ilikuwa bado haijapigwa, lakini mpaka kufikia hatua ile waliamini kabisa kwamba alikuwa kwenye dakika za mwisho kabisa za ushindi. Kile kilichokuwa kimetarajiwa kutokea ndicho kilichotokea. Hatimaye baada ya siku moja kupita, Owen alipigiwa simu na kuitwa kwenye ile kampuni. Owen akaenda kuitikia wito, na alipokuwa amefika tu aliungana na wenzake wawili ambao walipita kwenye ile interview iliyokuwa imefanyikaga. Uongozi wa kampuni ulikubali kufanya kazi na vijana wapya waliokuwa wamechaguliwa, lakini kabla hawajapewa mikataba ya kudumu walikuwa wamepewa miezi 3 ya majaribio ili tu kuweza kuangalia ubunifu na uwezo waliokuwa nao. Walitaka kujua kama vijana wanaweza kuwa na mchango kwenye maendeleo ya kampuni au la. Baada ya majaribio hayo, kwa wale ambao walionekanika kuwa bora, basi wangekuwa na mikataba ya kudumu na kuajiliwa moja kwa moja. Vijana walionyeshwa ofisi zao na kukabidhiwa vitendea kazi husika. Siku ile kazi ilianza, Owen alianza kazi huku akiwa bado anaishi na Lauren wake kule kule Uswahilini. Katika kipindi hicho angalau sasa maisha yalibadilika kwa kuwa kila siku Owen alikuwa anapata posho kule kazini. Mtaalamu alimhakikishia Lauren kwamba baada ya miezi 3 tu maisha yao yatabadilika kabisa, kwani aliamini ni lazima angepata mkataba wa kuajiriwa moja kwa moja. Alichokifanya Owen ni kuongeza juhudi katika kazi na kutumia maarifa yake yote katika kubuni vitu mbalimbali vilivyokuwa vinapelekea kampuni yao iwe juu zaidi kuliko mwanzoni na kuliko wapinzani wao kwenye idara ya teknolojia. Ndani ya miezi miwili tu tangu Owen alipoanza kazi, teknolojia ya SK Group iliimarika na kuwa bora zaidi, aliyopelekea upatikanaji wa huduma bora na kwa kiwango kikubwa sana. Kampuni ilijikuta ikiwa inaingiza faida kubwa pamoja na kujipatia umaarufu kuliko hata wapinzani wao. Hiyo yote ilisababishwa na Owen James, kijana aliyezaliwa na kompyuta yake kichwani. Kampuni ya Sopas Group ambao walikuwa ni wapinzani wa kampuni ya SK Group walipeleleza ili kumjua mtu aliyekuwa nyuma ya mafanikio na maendeleo ya teknolojia ndani ya kampuni ya SK Group. Waliotuma pelelezi na walipofuatilia kwa umakini walikuja kumjua mtu aliyekuwa nyuma ya yale maendeleo. Kamera zao zikamnasa Owen, na alipofuatilia kwa umakini kuhusu Owen aligundua kwamba kijana alikuwa ni mfanyakazi mpya kwenye ile kampuni, na habari njema ni kwamba bado alikuwa hajapewa mkataba wa kazi. Wapinzani wakaona watumie njia za mkato ili kuhakikisha kwamba anamchukua Owen na kumsainisha mkataba kwenye kampuni yao.
Mpaka kufikia muda huo tayari walishapafahamu kule Uswahilini alipokuwa anaishi Owen, hivyo mabosi wa Sopas Group waliamua kufunga safari na kumtembelea Owen. Owen alijikuta anawapokea wageni wa ghafla tu kule Uswahilini alipokuwa anaishi. Watu wazito walimtembelea na kumueleza dhamira yao ambayo ilikuwa ni kutaka kufanya kazi pamoja katika kampuni yao. Walimwahidi kumpa mkataba wa kudumu wenye mshahara mnono pamoja na marupurupu kila wiki, lakini pia walimwahidi kumpa nyumba pamoja na gari la kutembelea. Wanajikuta anavuta pumzi nzito sana juu ya ile ofa aliyokuwa amepewa. Alichokifanya ni kutumia busara tu kuambia wale watu kwamba wampe muda wa kufikiria juu ya ofa yao. Hakutaka kufanya maamuzi ya haraka bila kuwashirikisha watu ambao walianza kumsaidia na kumfanya aonekanike bora. Hata Lauryn alimshauri mpenzi wake asikurupuke kukimbilia ofa ya Sopas Group kabla hajasikiliza ofa ya SK Group ambao walimtoa kwenye mchanga na kumfanya aonekane. Owen alikuwa anataka kusubiri ile miezi mitatu ya majaribio iishe ili awasikilize mabosi wake watamwambia nini. Wale watu wa Sopas Group waliondoka na kumwambia Owen muda wote ule watakuwa tayari kumpokea. Kwa wakati ule Owen alikuwa ni kama dhahabu ambayo kila mtu alikuwa anahitaji kuipata. Hata kwenye kampuni ya Mr. J Calvin kulikuwa kuna pengo kubwa sana lililokuwa limeachwa na Owen. Tangu alipoondoka kile kitengo cha teknolojia na ya habari kilikuwa ni dhaifu mno. Mr. J Calvin alikuwa anahangaika kuitafuta namba ya simu ya Owen ili amrudishe kwenye kampuni yake, lakini hakuipata. Kwa wakati ule Owen alikuwa amebadilisha namba ya simu. Tukirudi upande wa kampuni ya SK Group, kumbe wakati Sopas Group wanamvizia Owen na kufanya naye mazungumzo ili wamnyakue, kuna watu wao walikuwa wanafuatilia kwa umakini sana lile swala. SK walishajua kila kitu kilichokuwa kinaendelea kati ya Owen, hivyo waliamua kufanya jambo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Owen hachukuliwi na wapinzani wao. Siku iliyofuata Owen alipofika tu kazini alikutana na mkataba mezani. Alipewa kwanza usome kwa umakini kabla hajashusha saini. Kwa hakika Owen alishtuka sana baada ya kukuta kampuni imeamua kumpa mkataba mnono sana wenye mshahara mkubwa, tena ni mara mbili zaidi ya ule aliyokuwa ameahidiwa na mabosi wa Sopas Group. Mkataba ule ulikuwa na marupurupu mengi ndani yake, huku pembeni yake kukiwa kuna kipengele cha kupewa nyumba na gari ya kisasa kabisa kwa ajili ya kuendea kazini na kutembelea. Owen hakutaka kupoteza muda kusaini ule mkataba. Aliutia saini ule mkataba huku taswira ya Lauren ikimjia kichwani. Chozi la furaha lilimtoka na kudondokea kwenye karatasi la mkataba aliyokuwa na usaini. Mtaalamu alijisemea tu moyoni, kwa hakika wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kwa kila ndoto ya mwanadamu. Lauren ni mke wangu, hii ni kwa ajili yako wewe. Ni wakati sasa mimi hapa kuweza kukununulia mawigi, simu na pochi zenye thamani ili na wewe pia ukawalingishie mke wangu. Sasa unakwenda kutembelea usukani, kwa hiyo ni wakati wako uweze kuwafungia vioo wale wote waliokuwa wamekudharau kipindi ulichokuwa unatembea kwa miguu huku ukiwa na ndoo ya samaki kichwani. Tuliteseka wote na sasa tufurahie wote mke wangu. Owen alijisemea maneno hayo huku akiwa anatokwa na machozi ya furaha. Hatimaye Mwenyezi Mungu aliamua kumulikia nuru na kumwangazia Owen na Lauren waliokuwa kwenye maisha ya kiza. Baada ya subira ya muda mrefu, hatimaye Mungu aliweza kuwafunulia ukurasa mpya waliokuwa wanatamani kufikia. Mpaka kufikia hatua ile, ilikuwa ni vigumu sana kwa binadamu yoyote yule kutumia nguvu ya kawaida ili kumharibia kazi Owen, kwani ujuzi na utashi wake ulikuwa unahitajika kwenye makampuni mengi sana. Pengine ni nguvu za kiza tu ndizo zilikuwa zina uwezo wa kuweza kumkwamisha Owen kufanya kazi yake. Owen alimfikishia taarifa ile Lauren akamwambia kwamba wajiandae kwa ajili ya kuweza kuhamia kwenye makazi mapya. Kwa hakika ilikuwa ni taarifa njema sana kwa mwanadada Lauren. Hakika kuamini kile kilichokuwa kinasikika kutoka kwa Owen. Alijikuta tu anashindwa kuzuia machozi kutiririka kutoka kwenye mboni zake. Yalikuwa ni machozi ya furaha na pengine ile ilikuwa ni miongoni mwa furaha kubwa alizowahi kukutana nazo kwenye maisha yake. Mtoto wa kike alimkumbatia Owen huku akiwa anaendelea kutoa machozi ya furaha. Hata Owen naye pia alijikuta akiwa anatokwa na machozi kutokana na mazito waliokuwa wameyapitia mpaka kufikia muda ule. Lule mke wangu, ile siku ulipokuwa unamjibu Juliet kuhusiana na ile ofa yake, nilisikia kila kitu. Nilisikia ukimwambia Juliet uweze kupokea ofa yake kwa sababu unanipenda sana mimi. Nilisikia ukimwambia kwamba haijalishi itachukua muda gani, lakini utanisubiria tu nipate pesa ili nikupeleke masomoni. Lakini mke wangu, hatimaye sasa subira yako imefika katika kilele. Zile pesa tayari nimeshazipata mimi. Sasa ni rasmi utaingia darasani ili kuweza kutimiza ndoto zako. Utasoma kwa pesa zako mwenyewe na sio za Juliet wala mtu mwingine. Ndani ya siku tatu mchakato mzima wa kuhama makazi ulikamilika. Hatimaye Owen na Lauren wakawa wamehama kule Uswahilini na kuhamia maeneo ya Ushuani kulipokuwa kuna nyumba nyingi za watu maarufu. Kampuni iliamua kumpangia Owen nyumba moja ya kifahari yenye furniture na huduma zote ndani yake.
Lakini pia walimkabidhi gari la kisasa kwa ajili ya kuweza kuendea kazini na kutembelea. Owen na Lauryn walijikuta wakiwa wako mjengoni kwa mara nyingine tena. Kule uswahilini walipokuwa wametoka waliacha somo kubwa kwa wapangaji waliokuwa na wadharau siku zote. Hakuna chombo walichoondoka nacho, hivyo vitu vyote walivigawa kwa majirani zao. Wao waliondoka na nguo zao tu na kwenda kuanza upya kununua kitu kimoja kimoja. Ni rasmi sasa Owen na Lauryn walianza kuishi maisha ya kula chochote walichokuwa wanakitaka. Owen akaendelea kufanya kazi kwa weledi mkubwa sana ndani ya kampuni ya SK Group, na ulipofika mwisho wa mwezi alipokea mshahara wake kama walivyokuwa wamekubaliana kwenye mkataba. Mshahara wa kwanza ule ule Owen aliamua kumlipia Lauryn ada ya kujiunga na chuo. Lauryn alianza rasmi safari yake ya masomo ya chuo katika ngazi ya diploma hasa shahada kwa masomo ya afya. Ndoto kubwa ya mtoto wa kike ilikuwa ni kuwa daktari, hivyo alianza rasmi safari yake kuelekea kwenye dunia ya ndoto zake. Wakati Owen akiwa anaenda kazini, Lauryn alikuwa anaenda chuoni. Ilibidi atafute msichana wa kuweza kuwasaidia kufanya shughuli za nyumbani ikiwa ni pamoja na kutunza nyumba. Hivyo ndivyo maisha yalivyokuwa na kwenda kwa wawili wapendanao. Mabadiliko ya kipato hayakuweza kabisa kubadili tabia ya mtu yeyote kati yao. Bado kaendelea kupendana kama ilivyokuwa hapo awali. Pesa zikamrudisha tena Owen kwenye muonekano wake wa siku zote. Hivyo bado aliendelea kukutana na changamoto za kupendwa na wanawake kule kazini. Licha ya kupendwa, lakini aliendelea kuwa na msimamo na kuambia kwamba nyumbani kwake alikuwa na mke. Lakini pia pesa ilimfanya Lauryn anawili na kuzidi kuwa ni mzuri zaidi hapo awali. Kule chuoni alipokuwa alikutana na vishawishi vingi sana kutoka wanafunzi wenzake wa kiume pamoja na walimu wake. Licha ya vishawishi alivyokutana navyo, lakini aliweka msimamo thabiti na kuwaambia kabisa kwamba yeye ni mke wa mtu na anampenda sana mume wake. Kikweli kabisa ilikuwa ni vigumu sana kwa Lauryn kumsaliti Owen, kwa sababu kama aliweza kukwepa vishawishi kipindi ambacho Owen hakuwa na pesa, angewezaje kumsaliti kipindi ambacho amepata pesa? Lauryn aliamua kusoma kiutu uzima huku akiwa na uchungu wa kipata kile kilichompeleka chuoni. Alisoma kwa bidii sana na akaendelea kutimiza wajibu wake kama mke wa Owen. Bado alikuwa na fikra za kuweza kufunga ndoa, lakini walisubiri muda ufike ili ndoa yao ipate idhini na ridhaa ya wazazi. Wenyewe walikuwa wanajua nini ambacho wanakifanya kwa wakati huo. Katika kipindi hiko cha maisha, Owen hakutaka kuwa na mawasiliano na wazazi wake wala kakake Robinson. Mtu pekee ambaye alikuwa na mawasiliano na Owen alikuwa ni Catherine tu, na mawasiliano hayo yalikuwa ni ya siri mno. Owen aliweza kumpata Catherine na kumpatia namba yake ya simu mpya kwa ajili ya kuweza kumpa taarifa za nyumbani kwao. Haikuwa ngumu kwa Owen kumpata Catherine kwa kuwa alikuwa anafahamu shule aliyokuwa anasoma. Kwa kipindi hicho Catherine alikuwa amebakisha siku chache tu kuingia katika mtihani wake wa mwisho wa kidato cha sita. Hiyo ndio hali halisi ya maisha ilivyokuwa kwa wanafamilia. Siku zikasonga, wiki zikayoyoma, miezi ikapita, miaka ilikatika. Hatimaye ikapita takriban miaka 7. Ni miaka 7 ilipita tangu Owen alipokuwa ameajiriwa kwenye ile kampuni ya SK Group na Lauryn kuanza masomo yake katika ngazi ya diploma hasa shahada. Kubadilika kwa tarehe, miezi na miaka kulipelekea mabadiliko makubwa sana kwenye maisha ya watu. Umri na status za maisha zilibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Wapo waliokuwa wamepanda kimaisha na wengine walikuwa wameshuka. Tukianza na Catherine, tayari alikuwa ameshahitimu shahada degree yake ya ualimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Lakini sasa kutokana na masuala ya ajira kuwa changamoto, Catherine hakupata bahati ya kuajiriwa. Mtoto wa kike hakutaka kukaa nyumbani kusubiri ajira, hivyo aliomba mtaji kwa wazazi wake na kwenda kufungua duka la nguo za watoto katikati ya jiji. Robinson na Diana wao waliendelea kuishi kwenye ndoa na tayari washabahatika kupata mtoto wa kike ambaye alishatimiza miaka 6. Mtoto huyo alichagua kusadifu sura ya babake mdogo Owen. Ni vile tu alikuwa ni wa kike, lakini kama angelikuwa ni wa kiume basi watu wangehisi yule alikuwa ni Owen, ila aliamua tu kurudi utotoni. Hakuna mwanafamilia ambaye alishtuka kuona mtoto wa Robinson anasadifu sura ya babake mdogo badala ya wazazi wake. Waliona kawaida kwa kuwa Owen na Robinson wanafanana kwa kiasi fulani hivi, na pia ni kawaida sana kwa mtoto kusadifu sura za wazazi wake na kusadifu sura ya mtu mwingine kwenye ile familia. Lakini sasa katika kipindi hiko cha miaka 7 mambo yalikuwa ni mabaya sana kwa Robinson katika upande wa siasa. Kulikuwa na uchaguzi mkuu ndani ya nchi, yeye alikuwa ni mmoja kati ya wagombea wa nafasi za ubunge, lakini sasa kwa bahati mbaya hakufanikiwa kuchukua jimbo. Alijikuta anashindwa katika uchaguzi ule na kufanya zile ndoto zake za kuwa rais wa nchi kwa miaka ijayo kuyeyuka mazima. Kwa hakika lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wake, kwani alitumia pesa nyingi sana kwenye kampeni, lakini mwisho wa siku alifeli. Kufeli kwa Robinson kwenye uchaguzi kulimfanya Diana ajutie hata maamuzi yake ya kumwacha Owen na kuolewa na Robinson. Diana aliolewa na Robinson kwa lengo la kutaka kuwa mke wa kiongozi mkubwa nchini. Lakini sasa kile alichokitarajia tayari kilishafeli, na mbaya zaidi alikuwa anakosa amani kila alipokuwa anamtizama mwanae. Ni kama alikuwa na siri nzito iliyokuwa inamtesa moyoni juu ya binti yake aliyekuwa anafahamika kwa jina la Karen.
Lakini pia ile miaka 7 haikumwacha salama Robinson tu, hata yule aliyekuwa amesema hawezi kukosa usingizi kisa sura ya kahaba mmoja na kuamini kwamba pesa zake ndo zinampa nafasi ya uongozi, hatimaye alikosa kiti cha urais. Alikosa kiti kwa utofauti wa kura moja tu dhidi ya mpinzani wake. Ni kama vile Mwenyezi Mungu alijaribu kumkumbusha Mr. James kwamba mtu yoyote kwenye ile dunia, haijalishi ni maskini, fukara, kahaba ama kichaa, basi anaweza kuwa na mchango mkubwa sana kwenye mafanikio yake. Pengine labda kama kahaba mmoja tu, Lauren, angeweza kumpigia kura Mr. James, basi mzani wa matokeo ya uchaguzi ungekaa katikati. Mr. James alijikuta anapata pigo zito sana kufuatia kushindwa katika uchaguzi. Chama chao kilishindwa kabisa kuking'oa madarakani chama tawala. Kushindwa kwa Mr. James kulipelekea anguko kubwa sana la kiuchumi katika familia. Pesa nyingi sana alizitumia katika kampeni zake huku akiwa na matumaini kwamba angerudisha punde tu baada ya kuingia madarakani. Pesa nyingi alikopa kwenye taasisi za mikopo pamoja na wafanyabiashara aliokuwa karibu nao ambao ni akina Mr. J Calvin pamoja na Mr. Everett Gonzaro. Shida ilikuja kuibuka mwaka mmoja tu baada ya uchaguzi kupita, ambapo zile taasisi za mikopo zilipokuwa zinahitaji pesa zao. Wakati huo tayari Mr. James alikuwa ameshayumba tayari kiuchumi, hivyo hakuwa na pesa ya kutosha kuweza kulipa madeni yote. Baada ya kuvumilia kwa kipindi kirefu bila kurejesha madeni, hatimaye Mr. James alipewa mwezi mmoja tu kuweza kulipa madeni, na kama angeshindwa basi nyumba yake ingelikuwa imewekwa sokoni. Tukirudi upande wa Lauren na Owen, kwa hakika miaka 7 ilikuwa ni ya baraka sana upande wao. Lauren alifanikiwa kutimiza ndoto zake za kuwa daktari na tayari alishapata ajira katika hospitali kuu ya taifa. Alitumia miaka 2 kuhitimu masomo ya ngazi ya stashahada na diploma, na baadaye aliungana na masomo ya ngazi ya shahada na degree ambayo ilichukua tena miaka 4 kuweza kuhitimu ngazi hiyo. Takriban miaka 6 aliitumia kusomea udaktari na alipofika mwaka wa 7 aliajiliwa na kuanza kazi rasmi. Kama unavyojua mishahara ya madaktari ilivyo, Lauren alijikuta akiwa anamiliki pesa ndefu katika mkono wake. Upande wa Owen mambo yaliendelea kuwa mazuri tangu alipoajiriwa kwenye ile kampuni ya SK Group. Tayari alikuwa ameshapandishwa cheo na kuwa mkuu wa idara katika kile kitengo alichokuwa anafanya kazi. Mshahara wa Owen ulikuwa unaongezeka kadri miaka ilivyokuwa inazidi kukatika. Bado Owen na Lauren walikuwa wanaendelea kuishi kwenye nyumba moja kama mke na mume, na mpaka kufikia muda huo tayari Lauren alikuwa ana ujauzito wa miezi 2. Wapenzi hao walikuwa ni miongoni mwa watu wenye pesa ndefu sana ndani ya jiji. Tayari walikuwa wameshajenga nyumba kubwa ya kifahari na kutembelea magari yao. Lakini pia walikuwa wanamiliki miradi mikubwa sana ndani ya jiji. Walitumia mishahara yao kuwekeza kwenye maduka ya vifaa vya urembo na mavipodozi, nguo, mikoba na viatu vya kike, saluni za kisasa za kike pamoja na hoteli na migahawa. Miradi yote iliwekezwa ndani ya majiji mawili ambayo ni Dar es Salaam na Mwanza. Waliwatafuta vijana waaminifu kisha wakawaajiri kwenye biashara zao. Owen na Lauren waliunganisha majina yao na kutengeneza brand waliokuwa wanaitumia kwenye miradi yao yote, Ola. Na ndio jina ambalo lilikuwa linasomeka kwenye maduka na hoteli zao zote. Ola ni kifupi cha jina la Owen na Lauren. Kulikuwa na OLAS Hotel and Restaurant, kulikuwa na Auras Hotel and Restaurant, kulikuwa na Auras Beauty and Cosmetics Shop, kulikuwa na Auras Outfit and Classic Wear, Auras Home of Queens Shoes and na kadhalika. Lakini sasa hakuna ndugu yoyote wa Owen aliyekuwa anafahamu mmiliki wa ile brandi. Ni wafanyakazi tu waliokuwa wameajiriwa kwenye ile miradi ndio walikuwa wanajua mabosi wao na tafsiri ya neno Ola. Hivyo ndivyo maisha yalivyokuwa ndani ya miaka 7. Wale waliozaniwa wangefeli ndio waliofaulu, na wale waliozaniwa kwamba wangefaulu ndio waliofeli. Taarifa za Mr. James na Robinson kushindwa katika uchaguzi mkuu, Owen alikuwa anazifahamu vyema sana kwa kuwa matokeo ya uchaguzi yalikuwa yako wazi kwa kila raia. Maumivu aliyoyapataga wanafamilia hata Owen pia alimpata kwa kiasi kile kile. Mtaalamu alijua kabisa kwamba wazazi wake pamoja na kaka yake walikuwa wanatumia nguvu na pesa nyingi sana kuweza kuwekeza kwenye ule uchaguzi, hivyo kufeli kwao kulipelekea anguko kubwa sana kwenye familia. Owen hakuwa kabisa kwamba mabaya yatokee kwenye familia yake licha ya kwamba aliondoka bila maelewano mazuri. Siku zote alikuwa anawatakia mema wazazi wake na ili wazidi kusongesha gurudumu la familia. Lakini pia licha ya kaka yake Robinson na mkewe Diana kuonesha chuki dhidi yake, ila siku zote alikuwa anawaombeaga tu bahati njema kwenye harakati zao za maisha. Swala nyumba ya Mr. James kuwa kwenye hatihati ya kutaifishwa ili kuweza kulipa madeni, Owen alikuwa halifahamu kabisa.
Alikuja kujua siku za mwisho kabisa kabla nyumba haijapigwa mnada. Alijua swali baada ya kuambiwa na mdogo wake Catherine. Siku hiyo Catherine aliamua kumtafuta Owen kwenye simu na kumfahamisha kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Kaka Owen, wewe hapo na wifi yangu ni wazima kaka? Yeah, tuko vizuri kabisa dada. Vipi wewe? Sharon na wazazi wetu hawajambo? Sisi wote ni wazima kaka, japo baba akili yake haijakaa sawa kabisa kutokana na mawazo. Kiukweli kabisa kwa sasa hivi familia yetu ipo kwenye wakati mgumu sana kaka. Kumbe baba ana madeni makubwa sana na ameshindwa kabisa kuyalipa kwa muda mrefu sasa. Hivi ninavyokuambia amepewa mwezi mmoja tu kuweza kulipa madeni yote, na kama atashindwa basi ile nyumba yetu ile itakuwa inapigwa mnada kaka. What? Ndio hivyo kaka. Huo ndio uhalisia wa maisha jinsi ulivyo sasa hivi. Muda wote kuanzia sasa hivi tunaenda kuishi kwenye nyumba vya kupanga. Na kwa baba alivyokuwa na mawazo nahisi kabisa anaweza kupata uchizi ule. Na mama naye pia sijui kama ile pressure alionayo pale haitomletea shida. Hivyo ndivyo wewe alivyokuwa amepokea taarifa ya mambo yalivyokuwa kwa nyumbani kwao. Mtaalamu alishtushwa sana na ile taarifa. Hakutegemea kabisa kama maisha yao yangeweza kubadilika mpaka kufikia hatua ile. Siasa iliweza kujenga maisha yao na siasa hiyo hiyo ilikuwa inakaribia kubomoa maisha yao. Mtaalamu alijikuta akiwa anawaza kwa marefu na mapana juu ya maisha yatakavyokuwa kwa wazazi wake endapo kama ile nyumba ingeuzwa. Aliwaza namna ya kuweza kuikomboa nyumba yao pamoja na mali zingine, licha ya kwamba jina lake lilikuwa limeshaondolewa kwenye kitabu cha urithi wa zile mali. Kaka Owen, lakini kwa nini usirudi nyumbani kuja kutuona sisi? Miaka mingi imepita sasa na au unahisi kwamba bado wazazi watakuwa na ugomvi na wewe? Catherine mdogo wangu, hivi unahisi kwa sasa hivi baba na mama hawana hasira na mimi? Catherine mdogo wangu, hivi unahisi kwa sasa hivi baba na mama hawana hasira na mimi? Nahisi hivyo kaka. Kiukweli kabisa mama anakukumbuka sana kaka. Mara nyingi amekuwa ni mtu anayekutaja sana na naamini kabisa kwamba ndani ya moyo wake anakuombea dua njema sana, licha ya kwamba alikutolea radhi. Ni kama vile mpaka sasa hivi ana mgogoro na nafsi kila akiwa anakumbuka maneno yake juu yako wewe. Kwa kweli ni kwamba mama alikuwa anatupenda sana watoto wake, ila wewe ndo alikuwa anakupenda na kukupendelea sana. Au umesahau kaka? Umesahau namna jinsi mama alivyokuwa anakupenda zaidi ya sisi wengine? Fanya urudi kaka, mama anakumisi sana mwanae. Catherine mdogo wangu, kweli kabisa tangu nimeondoka nyumbani mateso makubwa niliyokutana nayo huku mtaani na ambayo bado niliyokutana nayo ni kumkumbuka mama pamoja na ninyi hapo ndugu zangu. Kiukweli kabisa nimemiss sana mamangu. Na miss sana mdogo wangu Sharon. Na miss pia mzee wangu. Na miss sana kaka Robinson, na mwisho kabisa na kumisi wewe hapo dadangu kipenzi. Kiukweli kabisa natamani kuwa pamoja na kushirikiana na nyinyi ndugu zangu. Natamani kuendelea kuona wazazi wangu wakiwa wanajivunia uwepo wangu mimi. Huku nilipo kwa miaka yote naendelea kupambana huku nikijua kabisa kwamba kuna watu ambao wananisubiri nyumbani. Nitarudi dada, nitarudi. Endelea kunisubiri, nitarudi. Lakini kaka Owen, jitahidi basi kakaangu, usichelewe tafadhali. Au unataka kuja siku ya kuwazika wazazi wako? Jitahidi urudi mapema kaka. Hawa wazee hawatakiwi kufa kabla hawajafanya kitu kwa ajili yako. Ni lazima mumalize tofauti zenu, either wewe waombe msamaha au wao wakuombe wewe msamaha. Ni lazima mmoja kati yenu aombe msamaha ili kuweza kumaliza haya mabalaa ambayo yanayoendelea kwenye hii familia. Catherine, kile kilichonitoa nyumbani na kunileta huku mtaani tayari nimeshakamilisha. Muda wote kuanzia sasa hivi nitarudi tu hapo nyumbani na nitakuwa tayari kabisa kuomba amani baina yangu na wazazi. Kama wazazi bado naendelea kuamini kwamba mimi nilichagua njia isiyokuwa sahihi, basi nitaomba msamaha. Na kama njia yangu itakuwa sahihi, basi sitajua niombe msamaha, bali nitawashukuru tu kwa kuwa wao ndio walionionyesha hii njia ambayo nilioipita. Nisubiri dada, nitarudi nyumbani muda si mrefu. Alikuwa ni mazungumzo kati ya Owen na mdogo wake Catherine. Mazungumzo hayo yalifanyika kwa njia ya simu. Mazungumzo hayo yalimfanya Owen atoe machozi baada ya kukumbuka maisha ya nyuma alioishi na wazazi wake. Alikumbuka sana ule upendo wa mama yake tangu alipokuwa mdogo mpaka kufikia umri wa utu uzima. Ni kweli kabisa Owen ndo alikuwa ni mtoto aliyekuwa anapendwa sana na mama yake. Lakini pia aliwaza namna jinsi ya kuweza kukabiliana na ile swala la kutaifishwa nyumba yao ambayo Mr. James aliwekeaga rehani na kuitumia kama nyenzo ya kuweza kupata mkopo. Wakati Owen akiwa anawaza namna ya kuweza kuikomboa nyumba yao, hata Robinson alikuwa yupo kwenye mchakato wa kuweza kuikomboa hiyo nyumba. Mtu pekee ambaye aliamini kwamba angeweza kumsaidia katika lile ni Mr. J. Carvin ambaye ndo alikuwa ni baba mkwe wake. Alijaribu kuongea naye lakini baba mkwe hakuwa tayari kabisa kutoa pesa zake kwa ajili ya kuweza kutatua tatizo lile. Kwanza kabisa Mr. J. Carvin alikuwa na hasira sana baada ya Robinson kushindwa kwenye uchaguzi mkuu. Kuna pesa nyingi sana ambazo alikuwa amempatia Robinson ili aweze kuzitumia kwenye kampeni zake kuelekea uchaguzi, lakini mwisho wa siku alidondokea pua.
Mr. Robinson alikula hasara kubwa sana na pia yale malengo yake ya kutaka kuwa baba mkwe wa kiongozi mkubwa serikalini alifeli. Kwa namna fulani alijuta kumwozesha binti yake kwa Robinson. Kwa hakika kile ndio kilikuwa ni kipindi ambacho Mr. James alikuwa amepata somo kubwa sana kwenye maisha yake. Sasa alielewa kwamba hakuna faida anayopata mzazi kwa kumwozesha mwanae kwenye familia ya kitajiri. Mwanzo aliamini kwamba kama mwanae akioa kwenye familia yenye kipato kizuri, basi ingelikuwa ni rahisi kwake kuweza kupata msaada kutoka kwa wakwe na watoto wake. Kile alicho kama kitegemea kutoka kwa wakwe wa mtoto wao Robinson sicho kabisa alichokipata. Mr. J Calvin hakuwa tayari kabisa kutatua shida ya Mr. James. Mpaka kufikia siku moja kabla ya tarehe ya mwisho ya kulipa deni, Mr. James alikuwa hajapata tumaini lolote la kuweza kulipa deni. Ni dhahiri kabisa mheshimiwa alishakata tamaa na hakuona kabisa njia yoyote ya kuweza kukomboa nyumba yake isipigwe mnada. Aliwaza sana na kuhusu aibu ambayo angeweza kumkuta mara baada ya nyumba yake kupigwa mnada. Ile brandi ambayo hakutaka kabisa ichafuliwe na binti kutoka kwenye familia ya kimaskini hatimaye ilikuwa inaelekea kufa mazima. Siku hiyo walienda wanasheria kutoka serikalini pamoja na watu wa kampuni alikuwa amechukua mikopo, kisha wakamwambia kwamba ikiwa tarehe itabadilika kabla hajaweka pesa kwenye akaunti ya kampuni iliyokuwa inamdai, basi siku inayofuata hatakiwi kabisa kubakia kwenye ile nyumba. Wakusanya kile kilichokuwa chao kisha waondoke kwa wakatafute makazi mapya. Ile nyumba isingelikuwa mali yao tena, bali ingelikuwa ni mali ya kampuni. Walipewa tahadhari mapema ili kuepuka usumbufu siku inayofuata. Ikawa hivyo, na siku iliyofuata ilipokuwa imefika tu, Mr. James na familia yake walianza kukusanya ili wahame rasmi kwenye ile nyumba na kwenda kutafuta makazi mapya kwenye nyumba za kupanga. Hata Robinson na Diana walikuwa kwa Mr. James muda ule wakiwa wanasaidia wazazi wao kuweza kutoa furniture ndani ya nyumba. Wakati wanaendelea kupanga vitu vyao vya ndani, ghafla Mr. James alipokea message kwenye simu yake. Alipofungua ile message alishtuka sana mzee mzima. Alishtuka baada ya kukutana na ujumbe kutoka kwenye ile kampuni ambayo aliyokuwa anadaiwa. Ujumbe ulikuwa unampa pongezi kwa kufanikiwa kulipa deni lote alilokuwa anadaiwa na kampuni. Mr. James hakuamini macho yake, alihisi labda ni wenge tu, hivyo alimpa simu Robinson aisome ile message. Robinson aliposoma ile message naye alishtuka, hata yeye mwenyewe aliona kile kile alichokuwa amekiona Mr. James. Mzee, deni lako lote limelipwa. Robinson alizungumza kauli hiyo na kuwafanya na familia wote kushtuka baada ya kusikia deni limelipwa. Dakika zile zile simu ya Mr. James iliita na alipokea. Alisikia sauti ya mfanyakazi wa kampuni aliyokuwa amekopa mikopo ikimpa hongera kwa kulipa deni na kumtaka aendelee kufurahia huduma za mikopo. Baada ya maongezeo simu ikakatwa. Mr. James aliamua kuingia mtandaoni kwenye akaunti yake ya mikopo, akakutana na ujumbe mpya kwenye kwamba kampuni ya mikopo imepokea kiasi cha pesa kutoka kwa Ola Trades Limited kwa lengo la kulipa deni lake la Mr. James. Hapo sasa, kabla ya kufurahi, ilibidi kila mwanafamilia aanze kujiuliza maswali kichwani. Kwa nini Ola Traders walimlipia deni Mr. James? Wamelipa lile deni kwa dhamira ipi? Wao walikuwa wanaifahamu sana ile brand ya Ola kwa kuwa ofisi zake zilikuwa zimezagaa pande zote za jiji. Ilibidi sasa wanafamilia wamuulize Mr. James kuhusu uhusiano wake na Ola. Mr. James alisema kwamba hana mahusiano yote ile na huyo mtu wala hawajuani kabisa. Wote sasa wakabaki wakiwa wanatizamana huku wakiwa wanatafakari kuhusu mfanyabiashara Ola. Kila mtu aliwaza Ola ni nani na kwa nini alikuwa amemlipia deni Mr. James. Alilipa deni kwa dhamira ipi? Wakati wanaendelea kutafakari, ghafla wakasikia sauti ya honi ya gari getini kwao. Mlinzi akafungua geti na likaonekana gari moja hivi la kifahari lilikuwa linaingia ndani ya nyumba ya Mr. James. Kila mwanafamilia alipokuwa ametupa macho yake kwenye mlango wa geti kulitizama lile gari na kutaka kujua ni nani ambaye alikuwa anawasili nyumbani kwa muda ule. Wakati anatizama, macho ya kila mtu yalitoa kwenye plate number za gari iliyokuwa ina jina la Ola. Hapo sasa wakajua kabisa Ola ambaye alilipa deni la familia ndo mtu ambaye alikuwa anawasili muda ule. Macho na masikio ya kila mtu yalikuwa yapo kwenye gari kusubiri kumuona huyo Ola akiteremka ndani ya gari. Ilifumba macho na kufumbua, mlango wa mbele wa gari ukafunguka. Upande wa kulia akatokea Owen, kushoto akatokea Lauren, huku wote wakiwa wamevaa miwani meusi. I say, kila mtu aliyekuwepo ndani ya nyumba alihamaki na kupigwa na butwa. Hakuna aliyeamini kile ambacho alichokuwa anakiona kwa muda ule. Hatari kweli kweli. Kaka Owen. Sharon alimuita Owen kwa mshangao kisha akamkimbilia na kumkumbatia. Lilikuwa ni kumbatio la hisia kwa ndugu wawili ambao walikuwa wanapendana sana. Ni takriban miaka 7 tayari ilikuwa imeshapita tangu ndugu hao walipokuwa wameachana. Kipindi kwa Sharon alikuwa ni mdogo mdogo tu na alikuwa anasoma shule ya msingi. Hatimaye sasa alikuwa ameongezeka umri kwa kiasi fulani na tayari alisha Hitimu shule ya msingi na kufanikiwa kuingia sekondari. Kaka Owen, ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi kaka? Nilikumisi sana eti, nilikumisi sana mimi. Sharon akaongea maneno hayo huku akiwa anatokwa na machozi. Sharon mdogo wangu, usije kwa nimrudi tena nyumbani. Naona kabisa kwamba umeshakuwa mkubwa mdogo wangu. Nilikuacha mdogo ila sasa hivi umeongezeka kimo na umezidi kuwa mzuri. Owen alimjibu Sharon maneno hayo huku akiwa anamfuta machozi yaliyokuwa yanamtiririka. Muda ule naye Catherine alikuwa amekumbatiana na Lauren huku wote wawili wakiwa wanatokwa na machozi ya furaha. Ni muda mrefu sana ulikuwa umepita bila wawili hao kuweza kuonana. Ikumbuke kwamba wawili hao walishakuwa marafiki wakubwa tena wa kutunziana siri kabisa. Mr. James na Mrs. James, Robinson na Diana walibaki wakiwa wameganda tu kama mishumaa huku wakiwa hawaamini macho yao kwa kile walichokuwa wanakishuhudia. Mpaka kufikia muda ule hakuna mtu kati yao ambaye alikuwa anahitaji Google au kamusi ili kupata jibu la swali walilokuwa wanajiuliza juu ya Ola. Tayari kila mtu alishaelewa Ola ni nani na kwa nini alikuwa amelipa deni la Mr. James. Pale pale Mr. James alijikuta anapandwa na pressure kisha kadondoka chini. Wanafamilia waliweza kumuona baba mwenye nyumba amedondoka chini, hivyo waligeuza macho na akili zao kwa mzee mzima. Chapchapu Owen na Robinson wakamnyanyua mzee kisha akamuingiza kwenye gari kwa ajili ya kuweza kumwaisha hospitali. Safari ilianza kuelekea hospitali huku Robinson akiwa amekamatia usukani wa gari. Nyuma ya gari kulikuwa kuna Owen na mama yake ambao walikuwa wamempakata Mr. James ambaye alikuwa ni mgonjwa. Wakiwa kwenye gari, Owen alikuwa anajaribu kuweza kumuongelesha baba yake kwa maneno ya kumtia nguvu ili tu asife na kuiacha familia. Maneno ya Owen kwa baba yake yalikuwa na tafsiri pana sana ya upendo mpaka mama yake alijikuta anadondosha machozi. Si mama tu, hata baba mwenyewe ambaye ndo alikuwa mgonjwa alijikuta anatokwa na machozi kwa akijaribu kuweza kuinua mkono ili waguse uso wa Owen. Mr. James alijitahidi sana kuinua mkono lakini kabla hajagusa uso wa Owen alijikuta anakosa nguvu na kupoteza fahamu. Wakati Robinson akiendelea kukanyaga mafuta kumwaisha mzee hospitali, nyuma kulikuwa na gari jingine ambalo lilikuwa linaendeshwa na Diana ambaye alikuwa amepakiza Lauren, Catherine na Sharon ambao walikuwa wameunga tena kuelekea kule kule hospitali. Safari yao ilikuwa ni kwenda katika hospitali ya taifa na baada ya mwendo wa dakika kadhaa hivi walifanikiwa kufika hospitali. Punde tu walipofika walipokelewa na madaktari kisha mgonjwa akaingizwa fasta kwenye chumba cha matibabu. Dakika zile zile Lauren alizama kwenye chumba fulani hivi walichokuwa wanakitumia madaktari kubadili mavazi yao kabla na baada ya kazi. Baada ya kuzama kwenye kile chumba hakuchukua hata dakika moja akaibuka akiwa na mavazi yake ya kazi. Japo kile kipindi alikuwa na likizo fupi, lakini aliamua kuingia mwenyewe kwenye matibabu ya Mr. James. Alitaka na familia wakae nje kisha yeye na madaktari wengine waendelee kumtibu mgonjwa wao. Kitendo cha Lauren kuonekanika na mavazi ya kidaktari huku akiwa na vifaa vya matibabu mkononi mwake kilifanywa na familia wote kushtuka kwa mara ya pili. Eti Lauren ni daktari? Hilo ndio swali ambalo kila mmoja alikuwa anauliza huku akiwa mdomo wazi asiamini kile alichokuwa anakishuhudia. Ilikuwa ni vigumu sana kuamini kwamba Lauren alikuwa ni daktari katika hospitali kubwa ya taifa, Muhimbili. Mama Owen alikuwa anaongoza kudua kwa kile walichokuwa anakiona. Ni kama vile alikuwa yuko ndotoni anaota, maana ilikuwa ni vigumu sana kwake kuamini yule kahaba wa kimaskini na asiyekuwa na elimu eti amekuwa ni daktari. Kwa hakika yalikuwa ni zaidi ya maajabu ya Musa kuigawanya bahari kwa fimbo. Lauren pamoja na madaktari wenzake walimshughulikia Mr. James na baada ya nusu saa zoezi likakamilika. Lauren alitoka kwenye chumba cha matibabu kisha akawafuata akina Owen aliokuta akiwa ameketi kwenye benchi huku akiwa anasubiri taarifa ya madaktari kuhusu hali ya mzee wao. Lauren aliwatuliza kwanza, maana walionekanika kuwa na shauku ya kutaka kujua kilichojiri katika chumba cha matibabu. Baada ya kuwatuliza, aliwaambia kwamba matibabu yameenda vizuri, hivyo mgonjwa amepumzika na baada ya muda ataamka na kuwa sawa kabisa. Dokta, naomba fanyeni kila mwezalo kwa ajili ya uzima wa mume wangu jamani. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mama Owen kwenda kwa Lauren. Ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Mama Owen kumuita Lauren kwa heshima huku akiwa ameshusha sauti yake. Kauli ile iliwafanya wanafamilia kushtuka, kwani hawakuwahi kabisa kusikia sauti ya unyenyekevu wala kuona sura ya upole wa Mama Owen dhidi ya Lauren. Kauli ile ilimfanya Lauren akaribia kudondosha chozi mbele ya wanafamilia. Alichokifanya ni kutoka fasta eneo lile na kuingia chooni ambako alienda kumwaga machozi yake. Huko sasa alipata fursa ya kudondosha machozi yake kisha akasafisha uso kwa maji na kurudi kwenye majukumu yake. Ni kama vile kila mtu alijua kile kilichokuwa kimempeleka Lauren kule chooni. Siku nzima Lauren aliendelea kuwa karibu na Mr. James ili kumfanyia matibabu kwa ukaribu zaidi. Mr. James mwenyewe alipozinduka alishtuka sana kumuona Lauren. Alikuwa daktari alikuwa anashughulika na matibabu yake. Mzee mzima alihisi pengine labda alikuwa anaota, lakini kila alipokuwa anafikicha macho yake alijikuta yupo kwenye uhalisia na sio ndotoni.
Mshangao aliokutana nao pamoja na maswali aliyokuwa anajiuliza mke wake ndo hayo hayo alikuwa anajiuliza kichwani mwake. Inawezekana vipi Lauren akawa daktari? Hilo swali liligonga sana kwenye vichwa vya watu, lakini bado halikuweza kubadilisha uhalisia wa Lauren kuwa daktari. Siku ile Mr. James alilazwa pale hospitali na siku iliyofuata afya yake iliimarika na aliruhusiwa kuweza kurudi nyumbani. Baada ya miaka 7 ya utengano, hatimaye familia nzima ya Mr. James ilikutana kwa mara nyingine. Lakini pia kulikuwa kuna ongezeko la watu ndani ya familia ambao ni Diana, Lauren pamoja na Karen ambao ni mtoto wa Robinson na Diana. Sura mtoto wa Karen ilimshtua sana Owen pamoja na Lauren. Walishtuka kwa sababu ilikuwa ni mara yao ya kwanza kumwona yule mtoto na sura yake ilifanana kabisa na sura ya Owen. Lauren alijikuta anapata pressure kwa kuhisi labda Owen alimpiga mimba msichana miaka 7 iliyopita, hivyo yule mtoto alipelekwa kulelewa kwa bibi yake na babu zake. Pressure ya Lauren ilishuka mara baada ya kuambiwa Karen ni mtoto wa Robinson na Diana. Licha ya kusikia kwamba Karen ni mtoto wa Robinson, la upande wa Owen kijasho chembamba kiliendelea kumtoka kadri alivyokuwa anazidi kumtazama yule mtoto. Mapigo ya moyo ya Owen yalidunda kwa kasi na spidi kubwa sana. Alijikuta mtazama yule mtoto, na ajabu ni kwamba hata yule mtoto alikuwa anamtazama sana Owen tena bila hata kupepesa macho. Ilibidi tu Owen akwepeshe macho yake kwa yule mtoto licha ya kwamba mtoto aliendelea kumtizama. Wanageuza macho yake na kuanza kumtizama Diana, lakini alikuta tayari macho ya Diana anamtizama yeye. Ni kama vile mioyo yao ilikuwa inaongea kwa wakati huo kuhusiana na yule Karen. Utulivu na ukimya ulitawala ndani ya nyumba. Mr. James na mkewe walikuwa hawana ujasiri wa kuweza kuwatazama Owen na Lauren. Ni kama vile nafsi zilikuwa zinawashtuta tu kwa wakati huo. Kila mmoja alikuwa kimya kusubiri mtu wa kuanza maongezi. Mr. James aliinuka kwenye sofa alipokuwa amekaa, kisha akaanza kupiga hatua kumfuata Owen na Lauren kwenye sofa alipokuwa amekaa. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio sana Owen na Lauren, kwani walihisi mzee yule alikuwa anawafuata kwa shari. Robinson akatamani kumfuata mzee ili amzuie, maana alihisi pengine bado alikuwa na hasira na Owen. Lakini sasa kitu cha kushangaza na kustajabisha ni kwamba baada ya Mr. James kuwafikia Owen na Lauren, alienda chini kisha akapiga magoti. Wakati watu wakiendelea kushangaa, ghafla mama mwenye nyumba naye akamsogelea Lauren kisha akapiga magoti. Kwa hakika lilikuwa ni tukio la kustajabisha na la kushangaza sana, kwani sio rahisi kwa wazazi kumpigia magoti mwanae pindi anapokuwa ametaka kuomba msamaha. Tukio hilo lilifanya mioyo ya watu kuacha kazi ya kusukuma damu na kuanza kusukuma mshangao. This is my Valentine bana, naambiwa. Sawa, mwanangu Owen, na mengi sana ya kuweza kuzungumza juu yako, lakini kabla sijaongea chochote kile, naomba nitangulize ombi la msamaha kwako. Kiukweli kabisa nilikukosea sana kijana wangu. Nilikutengeneza kampeni ya kuweza kudhulumu haki yako ya msingi. Nilikuwa nafanya vile sio kwa kuwa eti nilikuwa nakuchukia, ila nilihisi kabisa kama nakutengenezea furaha ya maisha bora baadaye. Kiukweli kabisa sikujua kama nilikuwa kufanya vile nilikuwa na kudhulumu furaha yako. Nilijua, najiuliza mpaka sasa hivi hivi ni mimi baba wa aina gani? Nilikutolea radhi, nilikufukuza nyumbani na kama haitoshi nilikufuatilia mpaka mtaani kuja kukuharibia sehemu ambazo ulizokuwa unajipatia riziki. Nisamehe sana mwanangu kwa maovu yote niliyokutendea. Mr. James alizungumza kauli hiyo huku akiwa ameinamisha kichwa chini kwa aibu. Maneno ya Mr. James alimfanya Owen ashindwe kabisa kuzuia machozi yasitiririke mashavuni mwake. Mtaalamu alijifuta machozi kisha akasema, wazazi wangu, hebu inukeni kwanza ili tuzungumze vizuri. Naona bado mnafika mbali sana kwa kupiga magoti mbele yetu. Owen alizungumza kauli hiyo kwa anainua wazazi wake. Owen na Lauren, mimi binafsi sistahili kabisa kuzungumza na nyie wakati nikiwa nimekaa au kusimama. Nataka kupiga magoti ili kuweza kutubu makosa yangu mbele yenu. Kwa hakika umejua kutunyoosha sana wazazi wako. Mwanzo tulijua kwamba njia ulioichagua sio sahihi, kumbe ni sisi ndio tulikuwa tu kwenye njia isiyokuwa sahihi. Unajua sisi watu wenye vipato tunapenda sana vijana wetu waoe na kuolewa na watu wenye familia zenye vipato. Tunataka iwe hivyo kwa kuwa tu tunaamini itakuwa ni rahisi kwetu kuweza kusaidiana kwenye matatizo. Lakini sasa mpaka kufikia muda huu nimejifunza kitu kikubwa sana kupitia matatizo ambayo yalikuwa yametokea kwenye familia yetu. Mwanangu Robinson ameoa kwenye familia ya kitajiri, lakini wakwe zake wameshindwa kabisa kuweza kutusaidia sisi. Lakini kitu cha kushangaza, msaada tumekuja kuupata kutoka kwako wewe Owen, uliyechagua kumuoa mwanamke kutoka kwenye familia ya kimaskini. Kiukweli kabisa naomba unisamehe sana mwanangu Owen. Owen aliongea maneno hayo kwa anaonyesha kutotaka kabisa kuinuka pale chini alipokuwa amepiga magoti. Kauli ya Owen ilimchokonoa sana Diana kwa sababu baba yake aligoma kabisa kuisaidia familia ya mume wake. Da, waga nawaza sana hivyo Owen, ungekubali kufuata nyayo zetu za kuwa mwanasiasa leo hii tungelikuwa tuko wapi sisi?
Nakumbuka tulikuwa tunakulazimisha sana wewe mwanasiasa kama sisi, lakini ukapinga sana. Nakumbuka uliwahi kusema kwamba sio vyema wanafamilia wote tukapita njia moja, kwa sababu kama tutapandikiziwa miiba kwenye hiyo njia basi ni rahisi sana familia kupata anguko na kukosa usaidizi. Leo hii nimeamini ile kauli yako. Sisi wazazi wako pamoja na kaka yako hapa tumekutana na pigo zito sana kwenye siasa. Tayari tushapoteza dira na uelekeo, lakini umejitokeza wewe mfanyabiashara, umekuja kukomboa jahazi la familia. Pengine labda kama ungelikuwa ni mwanasiasa basi leo hii dunia ingetuelemea. Kwa hakika wewe ni una akili sana mwanangu. Yaani kama tusingefanana sura basi ningeenda kupima DNA na wewe, maana ningehisi kabisa kwamba wewe sio mwanangu. Hakuna mtu mwenye akili na maarifa kama yako kwenye ukoo wetu na hata ukoo mama yako pia. Hivi hizo akili umezipata wapi mwanangu? Da, si kiukweli kabisa najivunia sana kuwa na mtoto kama wewe. Mimi ni mkubwa lakini harakati zako zimenifunza sana kwenye haya maisha. Sikuwahi kabisa kujua kama kuna madhara ya kuweza kumlazimisha mtoto asomee kitu ambacho alichosomea mzazi wake. Sikuwahi kabisa kujua madhara ya kulazimisha ndoa kwa vijana kwa kufuata maslahi binafsi. Lakini pia sikuwahi kujua kabisa kama kura ya maskini huyu mmoja ingeweza kunikosesha uongozi kwenye siasa. Wewe ni mwanangu. Naomba uniombee msamaha kwa Lauren. Huyo binti nilimdharau sana kutokana na status yake. Mr. James alizungumza kauli hiyo kwa mara nyingi. Lauren binti yangu, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa dharau na kejeli zote nilizokuwa nimekumwagia hapo awali. Pili, nakukumbusha kwamba nyuma mafanikio ya kila mwanaume kuna mwanamke. Ama mafanikio ninayo Owen yamesababishwa na wewe. Hiki alichokifanya wewe kinanikumbusha kauli ya marehemu mamangu, aliniambia kwamba mwanangu, usitafute mwanaume bora bali mfanye mwanaume uliye naye kuwa bora. Alichokifanya wewe ni kutoangaika kutafuta mwanamke mwenye status nzuri na maisha, badala yake ameamua kuweza kutengeneza status yako wewe uliokuwa mikononi mwake. Kwa hatua mlioifikia sasa hivi haipingwi. Nyie ni washindi wanangu. Naona kabisa Mwenyezi Mungu amewafunga kwenye hatima moja. Yaani ni rahisi kuweza kuzuia mvua isinyeshe kuliko kuzuia penzi lenu. Nikiwa kama mama mzazi niliyembeba Owen tumboni kwangu, basi natoa idhini akuoe Lauren. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mama Owen kwenda kwa Lauren. Lauren alijikuta anashindwa kabisa kuzuia machozi yasitirike kwenye mboni za macho yake. Kwa namna alivyokuwa amenyanyaswa na mama Owen, hakuamini kabisa kama kuna siku angeweza kuja kuombwa msamaha na kukubalika kama mkwe. Kutoka kuwa kijakazi mpaka kuwa mke wa mtoto wa bosi sio jambo jepesi na rahisi. Baada ya mama Owen kumalizana na Lauren, akamgeukia mwanae Owen. Alipomtizama alijikuta anatoka na machozi. Ni mwanae kipenzi aliyekuwa ametowekaga kwenye mboni za macho yake kwa takriban miaka 7. Zaidi na zaidi ni kwamba ndo alikuwa mtoto aliyekuwa anampenda kuliko wote. Owen baba, amebadilika sana mwanangu. Kiukweli kabisa nilikutoa akilini mwanangu, lakini kamwe sikuwahi kabisa kukutoa moyoni mwanangu. Mara nyingi nilikuwa nakuota kwenye njozi na kila nilipokuwa nashtuka nilikuwa nafanya maombi kwa ajili yako. Hakuna siku niliyosali nikashindwa kulitaja jina lako mwanangu. Maovu yote aliyokuwa anafanya baba yako kuja kuharibia kwenye viajira vyako kwa mimi sikuhusika kabisa. Maumivu uliyokuwa unayapata kipindi ulichokuwa uko mbali na mimi, hata mimi niliyapata pia. Nilikuwa nakumisi sana mwanangu. Nilikuwa najiuliza uko wapi, unafanya nini, upo kwenye hali gani na unaishije mwanangu. Nashukuru sasa umerudi tena mwanangu. Safari sitaki kabisa nikupoteze tena. Sitaki kupitisha siku bila kukuona baba. Na kwamba unisamehe kwa kauli zangu chafu juu yako. Mimi ndo mama yako na wewe ni mwanangu. Kwanza sasa nakupa idhini ya kumuoa mwanamke unayempenda kwa dhati ndani ya moyo wako. Ni luku sasa umuoe yule Valentine wako wewe. Mama Owen alizungumza kauli hiyo kisha akamkumbatia mwanae Owen. Walikumbatiana kwa muda kisha wakaachana. Owen akawatizama wazazi wake kisha akashusha pumzi na kuongea. Wazazi wangu, nadhani kwa sasa hivi anayepaswa kuombwa msamaha ni huyu Lauren tu, ingawa najua ameshawasamehe. Ndio maana pesa iliyotumia kulipia deni 70% ya kwake. Mimi nimetoa mfukoni mwangu 30% tu. Ila nyingine yote imelipwa na Lauren. Mimi kwa upande wangu sina ninachowadai wazazi wangu zaidi ya idhini tu ya kuweza kumuoa mwanamke ninayempenda kwa dhati. Sihitaji mniombe msamaha kwa kuwa hamjanikosea, na ndio maana hata ile siku nilipoondoka hapa niliwaambia kabisa kwamba siondoki kwa fikra kwamba mmenifukuza, ila naondoka nikijua kabisa mmeniruhusu kwenda kutafuta maisha huko mtaani. Kiukweli kabisa nawashukuru sana kwa kunifukuza nyumbani kwa sababu mlinifungulia mlango wa kunionyesha njia ya kwenda kutafuta mtaani. Tabu na mateso niliyokuwa nimepitia huko mtaani amenifunza mengi sana katika maisha. Kubwa zaidi nilojifunza mtaani ni kuwaheshimu watu pamoja na kuthamini shilingi kwa kuitunza na kuitumia leo kwa faida ya kesho. Mtaani amenifunza kujua kwa vitendo utofauti kati ya masikini, fukara na tajiri.
Naweza kusema kwamba kila kitu kinatokea kwa sababu, hivyo kuondoka kwangu kulikuwa na faida kubwa sana. Najua kabisa kama ningebaki hapa ningebweteka tu na kula ugali wa bure, wala nisingepata uchungu wa kutafuta ugali wangu. Hebu fikirieni, kama ningebaki hapa, je, leo hii kungelikuwa kuna Ola Traders Limited? Je, hili deni la familia nani ambaye angelipa? Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba mafanikio yangu yamesababishwa na nyinyi wazazi wangu. Mliponifukuza nyumbani kwenu hamkunikomoa, bali mlikuwa mnataka nikapambania maisha mtaani. Owen akazungumza maneno hayo kwa unyenyekevu hali ya juu sana. Hapana, hapana mwanangu. Mimi nilikufukuza kwa ubaya kijana wangu. Kama itoshi nilikufuata mpaka mtaani nikaanza kukuharibia kwenye vibarua vyako. Kwa ajili yangu ulikosa kibarua kilichokuwa kinakupa pesa ya kujikimu. Sasa unawezaje kusema kwamba nimechangia mafanikio yako huko mtaani? Mzee wangu, wakati mwingine sio kila ambacho nakipoteza ni hasara. Vingine waga ni faida, kwa kuwa unapata nafasi ya kuweza kukaribisha kitu kingine ambacho kinaweza kuwa bora zaidi. Inawezekana ningeendelea kuosha magari, basi huenda nisingepata wazo la kwenda kufanya kazi sokoni ambako nilikutana na mtu ambaye asingenipiga company kwenye maisha yangu. Kiufupi ni kwamba ulivyonipiga teke muda ule hukuniumiza tu, bali ulinisaidia kusogea mbele zaidi nilipokuwa natamani kuweza kufika. Kwa hiyo nashukuru sana mzee wangu. Unajua kwa sisi binadamu kadri changamoto zinavyozidi kuwa ndivyo wigo wa fikra unavyozidi kutanuka. Yote kwa yote, mimi na Roni wangu hapa tunawapenda sana wazazi pamoja na ndugu zetu wote. Kwa sababu tumerudi tena kuomba idhini yenu ili tuweze kuoana. Kama vigezo vyenu ni status ya maisha, basi niwaambie tu huyo hapa niliyemleta mbele yenu sio tena Lauren, huyu ni Daktari Lauren kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Owen. Owen, kijana wangu, mama yako tayari ameshakubali, hivyo mimi kama baba mwenye nyumba nasema kwamba Lauren amepitishwa bila kupingwa. Kwa sasa hivi tujadili tu kuhusu ndoa, hayo mengine yabaki tu kama historia. Napendekeza kabisa hiyo ndoa ifungwe miezi miwili ijayo kwenye tarehe na mwezi ule ule mliokuwa mmetulazaga na viatu miaka 7 iliyopita. Nataka kufuta kumbukumbu za huzuni kila ifikapo hiyo tarehe. Kiukweli kabisa kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili ya siku ya wapendanao, nimekuwa nakumbuka surprise ambayo iliyoniumizaga moyo kutoka kwa wapendanao. Sasa nataka nikafute kumbukumbu mbaya na kujenga kumbukumbu nzuri juu ya ile ile siku. Sasa ni rasmi kabisa natangaza kwamba ndoa yenu Owen na Lauren itafanyika kwenye Valentine Day ijayo na maandalizi yataanza kuanzia kesho. Hiyo ilikuwa ni kauli ya Mr. James. Baada ya kauli hiyo wote walifurahi isipokuwa Diana na Robinson tu, wao walionekanika kuwa tofauti kidogo. Diana yeye bado aliendelea kuwa na ile roho ya kutotaka mwanamke yeyote awe karibu na Owen. Ukweli ni kwamba bado alikuwa anampenda sana Owen. Kwa miaka yote aliyoishi na Robinson bado alishindwa kabisa kufuta kumbukumbu za Owen kichwani mwake. Lakini pia Robinson naye hakufurahia kabisa juu ya kauli ya babake. Alichokifanya ilikuwa ni kutengeneza tu tabasamu la uongo usoni mwake ili kuonesha kwamba alikuwa amefurahi, kumbe alichukia. Ukweli ni kwamba hakufurahia kabisa kuona wazazi wake wakiwa wanamwagia sifa Owen kwamba ndo mtoto mwenye akili nyingi kuliko wote. Lakini pia hakufurahi kwa sababu moyoni mwake alikuwa na siri nzito kuhusu Lauren, na ndio maana hakuwahi kabisa kuunga mkono swala la Owen kumwoa Lauren. Ni kama vile alishawahi kufahamiana na Lauren hata kabla hajaingia nyumbani kwao kwa mara ya kwanza kabisa. Kama nakumbuka, Robinson alishawahi kumwambia Owen aachane na wanawake wa kuokota okota huko mitaani, na alisema vile akiwa na sababu zake binafsi. Wakati Owen na Diana wana siri yao, kumbe hata Robinson na Lauren nao pia walikuwa na siri yao. Ipi hiyo? Tutaijua kwenye sehemu ya mwisho ya simulizi, itakuwa ni sehemu ya 8. Kwa cha kufanya wewe kaa tu standby, kwa sababu katika sehemu ya 8 hapo nitakuja kukumalizia mkasa huu, na ndipo nitakapokujuza kulikuwa na siri gani kati ya Robinson pamoja na Lauren. I say mambo mazuri kweli kweli. Nimekwambia mwisho wa simulizi itakuwa ni mwanzo wa simulizi moja kati ya hizi tatu, Capture or Kill. Hakikisha uikosi. Kutakuwa na Ambola, tulipata kionjo chake huko nyuma, lakini nje hapo utakuwa na George Daktari SR kwenye kisa kinachoitwa Usiku wa Malipo. Ni moto wa kuotea mbali, na kumbuka ni hukumiwe tena. Basi moto wake mpya huko ndani ya Usiku wa Malipo. Yaani kwamba waliofanya ubaya lazima walipo, na katika kulipwa watalipwa usiku, na usiku tunawaambia kabisa siku fulani unakuja kulipa ulichokuwa umekifanya. Utajua kwa uzuri kabisa katika hiyo simulizi tamu haswa, mapigano, upelelezi, ndio mambo yao katika zungumzo kutajia. Basi tukutane huko tukitoka katika masuala ya mapenzi na maisha. Tumejifunza vitu vingi sana. Comment hapo chini kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au S Mix Hub, basi dondosha comment yako hapo, na tunaendelea kuenjoy kwa uzuri sana.